Tena aliingia. Usilie tena, ninajua shida zako, shida zako. Bila Yesu, mimi ninajua shida zako, shida zako mimi nitazitatua. Mwambie Bwana neno la leo lipate nafasi kwa maisha yangu. Mwambie Bwana neno la leo lipate kibali maisha yangu. Karibu sote kwa maombi. Mwambie Bwana neno la leo usaidie maisha yangu ya kiroho, ufungue mahitaji yangu, ufungue shida niko nayo, ufungue shida niko nayo, ufungue kilio niko nayo, ufungue finance yangu, ufungue blokaje yangu, ufungue tumbo langu, ufungue utasa wangu, ufungue mariage yangu, ufungue uchumba wangu. Mwambie Bwana neno la leo upate kibali maisha yako, upate nafasi maisha yako. Asante Yehova, asante Mungu, sababu uko mwema, sababu uko mwema. Asante basi. Chombo moja inaruhusiwa kutumika ni sente, vyombo vyote vitanyamaza, na hapo tuko tunamkaribisha nabii wa Mungu kwa shangwe na vigelegele, anakaribia kwenye madhabahu. Karibu sana mtumishi wa Mungu. Haleluya, haleluya, haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Nitakusihi ukae chini. Nje wajaribu kuingia ndani, kama watu nje wajaribu kuingia ndani, maana kuna utofauti wa mpepeo utakaopita ndani na mpepeo utakaopita nje. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako leo kutapita mpepeo. Haleluya. Shangilia mbingu kama masaa. Amen. Nasema tena, naitwa Prophet Jeremiah, natoka Uvira, ndio mahali ambapo napoishi, lakini siku hizi natumikia Bukavu. Bwana Yesu asifiwe tena. Asante sana. Sitakuwa mrefu sana, nitakuwa mfupi wa neno la Mungu, ila kuna kazi ambapo nitafanya hapa. Roho yako iko tu tayari. Haleluya. Mwambie mwenzako usinionee mtoto Bwana. Simwambie usinionee mtoto Bwana. Haleluya. Basi tutafungua vitabu za Biblia zetu, twende kwa somo letu la leo. Kitabu cha Samueli wa kwanza 17 yake. Samueli wa kwanza
17 mstari wake
17 mstari wake wa 55. 55.
Na tano.
Yes.
Tunasoma katika jina la Yesu Kristo Nazareti.
Amen. Simama mahali ulipo, pokea neno la Mungu.
Basi Sauli hapo alipomuona Daudi akitoka ili kumwendea yule Mfilisti,
Alipomuona Daudi anatoka juu amfuate Mfilistini, akamwambia Abneri, jemadari ya jeshi, je, Abneri, kijana huyu Ni mtoto wa nani?
alimwambia Abneri, jemadari wa jeshi, je, Abneri, kijana huyu ni mwana wa nani? Abneri akamjibu, Ee mfalme, kama uishivyo na roho yako, mimi siwezi kusema.
Akasema nini? Ee mfalme, kama unavyoishi na roho yako, Sitaweza kusema. Poromoka baba, tusikie nasema nini.
Basi mfalme akasema,
Mfalme akasema,
unawaza wewe kijana huyu ni mwana wa nani?
Unawaza wewe Abneri, kijana huyu ni mtoto wa nani?
Hata Daudi alipokuwa yuarudi kutoka katika kumuua yule Mfilisti, Abneri alimtwaa
Wakati anarudi kwenye vita kumuua Goliati, Abneri akamtoa Asifiwe.
Amen.
Hapa panahitajika sauti yangu peke yake tu, na sauti yako inipatie amina.
Amen.
Haleluya.
Amen. Amen. Yesu.
Huwa naanza kusikia vitu vinaanza kunipanda.
Yesu.
Haleluya. Najua ya kwamba katika mwaka huu wa 2018 wakati tulikuwa hapa kuna watu wameona mambo hapa.
Oh, Yesu. Amen.
2018 ilikuwa hapa tena.
Ndio. Haleluya.
Kichwa ya somo yetu inasema baba yako nani? Muulize mwenzako, baba yako nani?
Baba yako nani? Qui est ton père?
Qui est ton père? Haleluya.
Amen.
Ile ndio kichwa yetu ya somo ya leo.
Amen.
Baba yako ni nani? Nitakamata historia kidogo, lakini unifuate kwa umakini.
Amen.
Ila narudia tena, kama kuna watu nje watajaribu kuingia ndani, maana kuna mpepeo utakaopita ndani, huo sio mpepeo utakaopita nje. Kuna macho yatakayoona ndani hayataona nje. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Biblia inasema ya kwamba
Ndio.
Israeli hawakuongozwa na mwanadamu.
Yo.
Israeli waliongozwa na Mungu.
Amen. Très bien.
Kwa wakati ambapo Israeli waliongozwa na Mungu, siku za kuishi kwa Israeli, Biblia inasema ya kwamba Mungu akakamata taifa ya Israeli kupitia mkono wa Musa pamoja na Haruni,
Ndio. Ya.
akawatoa katika nchi ya utumwa, akawapeleka jangwani.
Ndio. Oh, asante Yesu.
Haleluya.
Amen. Amen.
Wakati wanafika jangwani,
Ndio.
Biblia inasema ya kwamba Musa akatoweka.
Yo.
Wakati Musa anatoweka,
Oh Yesu.
Biblia inasema ya kwamba akasimama Joshua,
Ndio.
akaanza kuongoza taifa ya Mungu.
Ndio.
Wakafika mahali pamoja, kumbe pale palikuwa barriere
Yo.
ambapo panaitwa Yeriko.
Ndio.
Yeriko, Biblia inasema ya kwamba ni mji ulijengwa kwa vitu vya kifahari vikubwa.
Ndio. Très bien.
Na Yeriko na Israeli hapakukuwa mapatano.
Ndio.
Yaani vita kati ya Israeli na watu wa kule walikuwa wanagombana na hapakukuwa kisi kuacha njia wapite.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Wewe uko pale, naamini ya kwamba umeokoka na wewe ni mtofauti na mpagani,
Amen.
na inawezekana mpagani hata ruhusu upite njia, lakini leo mimi nakutangazia ya kwamba njia lazima itaonekana.
Ndio. Oh Baba. Oh Masia. Asante Yesu.
Haleluya, haleluya.
Asante Bwana.
Hakika mpagani hata kuruhusu upite, anaangalia ukipita kuna mambo yataharibika.
Yo. Amen.
Kumbe kuzuie. Biblia inasema ya kwamba wakati ambapo wanafika Yeriko, Joshua akatuma wapelelezi,
Yo. Ndio.
akasema tuwezi pita kwa maadui bila kupeleleza.
Très bien.
Wakapita wapelelezi wakaingia mpaka Yeriko.
Ndio. Très bien.
Wakati waliingia Yeriko, Biblia yangu nasema ya kwamba wakafika katika nyumba ya kahaba fulani.
Ndio.
Huyu kahaba, Biblia nasema ya kwamba akawaingiza katika chumba chake.
Ndio. Très bien.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Kahaba iko na tabia mbili za uchafu sana.
Très bien. Hana
Tabia ya kwanza ya kahaba, akimwona mwanaume iko na matumaini ya kupokea kitu.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tabia ya pili ya kahaba, analalaka sana.
Ndio.
Usingizi
Sana.
na nyongezo yake anakuwa na dumu sana. Haleluya. Mwambie mwenzako leo utabarikiwa.
Leo utabarikiwa. Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Biblia inasema ya kwamba wakati ambapo kahaba aliwaingiza katika chumba chake, akatarajia kuzini nao, akashindwa jua ya kwamba hawa ni watu wa Mungu wanakuja kupeleleza mji.
Ndio. Yo. Yo.
Haleluya.
Amen.
Maadui yako watarudisha nyota yako wakiwaza wanataka kukuangamiza, kumbe wanakuja kuinua maisha yako. Inawezekana magharibi ya leo Bwana Mungu anakuja kutumikisha adui yako kusudi ufanyikiwe.
Yehova.
Haleluya.
Amen.
Mwambie mwenzako vitu vinaanza kuchemka. Haleluya.
Oh Jehova.
Wakati walianza kupeleleza,
Ndio.
ikabidi majeshi wa Yeriko watambue kwamba kumeingia wapelelezi.
Ya. Tupe neno.
Waga adui yako anaonaka baraka zako mbele yako,
Ndio.
na endapo akiziona huwa anazikimbilia mbele azitinge zisikufikie.
Ndio.
Lakini kupitia ibada magharibi ya leo, ibada ya ngolu, lazima Bwana atafanya jambo.
Yeah. Hallelujah.
Haleluya.
Amen. Asante.
Sema amen. Sema amen. Biblia inasema ya kwamba wakati wajeshi walitambua wakajua ya kwamba wameingia hapa, wakamwafuata kwa kahaba.
Yo. Yo.
Haleluya.
Amen.
Nilikwambia kahaba iko na tabia ngapi? Na tatu ya nyongezo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Kahaba achagulaki huyu ni silibateri, achagulaki huyu ni babu, achagulaki huyu ni jeune garçon, wote twende twende.
Twendane. Yo.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Biblia inasema ya kwamba wakati ambapo walikuja kuja kupeleleza, maskari wa mji wakatambua, wakaja kwa nyumba ya kahaba, wakamuuliza kahaba, je, umewapokea watu?
Ndio. Ya. Asante. Asante. Asante Jehova.
Umewapokea watu hapa?
Hallelujah.
Wapelelezi walipotambua wakamwambia kahaba, tufiche.
Yo.
Biblia inasema ya kwamba kahaba akawaficha juu ya dari.
Ya.
Haleluya.
Amen.
Ndio maana kukuwa na platformu maisha ni ya maana.
Très bien.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapana nyumba unaikala, avyo ikipita unaiona. Kiko taabu sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Biblia inasema ya kwamba kahaba akasema, sijaona watu hapa.
Ndio. Ndio.
Kahaba akawaficha juu ya dari. Alipowaficha, majeshi wakaenda wakashuka. Kahaba akasema, mkuye kwanza hapa, mweye ni banani?
Ya.
Baadaye wapelelezi wakasema, sisi ni Waisraeli.
Yo.
Kahaba akashituka, kwa sababu kahaba alikuwa ndani ya Yeriko, na Yeriko pamoja na Israeli walikuwa hawana connection.
Yo. Ndio.
Biblia inasema ya kwamba Tunakuja kwa mji, tunakuja kupeleleza mji.
Yo.
Haleluya.
Amen.
Muulize mwenzako, baba yako ni nani?
Baba yako ni nani? Yo.
Eh? Aya, kupa jibu. Mwambie mwenzako, nipe jibu, babako ni nani?
Baba yako ni nani?
Simuulize, unamsikia haya?
Tupe maneno.
Haleluya.
Amen.
Kabla sijaendelea, nasimamia kwanza hapa. Baba kuya. Usiogope baba, sogea tu. Tena sogea huku nyuma wakuone mule ndani. Haleluya.
Amen.
Mungu ananionyesha hapa niko nahubiri. Mungu ananiambia maneno. Waga asili yangu ni kusema bayana. Ndio unapendaga kodi. Yes. Lakini Kiliba mko wachawi sana.
Hallelujah.
Haleluya. Wakati tutasema hapa mchawi hapana kubeba. Habiko vyako ni vyake. Haleluya. Huko mchawi tunakujua, tunakuona.
Très bien.
Hivi bana nasema aka bwana kiko na domo. Anawaambia sasa hivi nalala hapa Kiliba. Pima uone, pima. Mwambie mwenzako pima uone. Wakati niko hapa. Unanifahamu? Unanifahamu? Asante sana. Mbona mimi nakupoteza hivi? Yeah. Maki mimi niseme kwanza. Wakati niko hapa, Mungu ananiambia nimwambie. Kwa sababu wametengeneza maisha yake. Sikiza vizuri. Kwa sababu wametengeneza
Maisha yake.
Mungu anakuja kumbariki sasa.
Amen. Très bien. Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe. Tatizo nilipatia dakika za kunusa. Pastor Claude anasema nini?
Endelea.
Mambo ni free. Kiongozi unasema nini? Haleluya.
Hallelujah.
Kwa sababu umetengeneza maisha yako, Bwana Mungu anakuja kutia njia ya baraka yako.
Amen.
Haleluya. Unaogopa? Unaanza kuogopa? Bwana Yesu asifiwe. Unanisikia baba? Acha niseme masikio yake. Bwana Yesu asifiwe. Mwanamke ni babaya. Acha niseme tu kwa mikrofoni. Bananionyesha kama kuna plani fulani itakayofanyika. Ile plani ni plani ya kina dada umoya. Ni plani ya watu fulani wamejiunga kusudi bamkamatishe tushi.
Yo.
Bwana Yesu asifiwe.
Yeah.
Lakini dada unaenda wapi? Dada wa bebe? Ukienda makukutu bugozi.
Na hivi nasema ukienda utakuwa mlozi, hawatatoka pale. Mwenye tu anavuka pale huyo kama ni mlozi. Unanisikia baba? Kwa siku hizi epuka wasichana. Biko na plani fulani, basi ailunga ile plani.
Ndio.
Bakukulishe tushi.
Haleluya.
Aka kiliba nako aka. Bakaangalia mzuri.
Yo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
A partir ya saa hii Mungu ananiambia niseme naye.
Ndio.
Anataka kuona sasima ya vi yake.
Kweli.
Baraka zinataka anza kukuja kwa maisha yake.
Come on.
Mie sitakuwa temwe, lakini temwe atakuwa wewe.
Avance. Amen.
Unanisikia? Bibi yako baba.
Yes.
Ndio bibi yako huyo. Iko na problemu ya tumbo.
Ndio.
Yes.
Alikuwa prophétisé hata. Ça c'est vrai.
Hallelujah. Mwambie mwenzako nipe macho. Mwambie mwenzako nipe macho. Nipe macho nione. Macho nipe macho nione. Sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Uko na problemu ya tumbo. Si ni kweli? Sogea hapa.
Macho
Yo.
nipe macho.
Kuna mtu aligusa tumbo lako. Haleluya.
Amen.
Mungu ananionyesha kwamba kwa kizazi kuna shindano iliyopita ikashona kizazi chake. Lakini leo zile uzi zitakatika.
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Unapiga? Hapana. Bwana Yesu asifiwe. Lazima zikatike.
Leo.
Na ule mtu maligusa lazima tumchanganye kichwa chake. Haiko vile mama. Unanijua? Ushakaniona? Niko na miaka 9 sifika Kiliba.
Ndio.
Nilifika Kiliba siku moja tukalala humu na nikajiendea yangu. Haiko vile mama. Mungu atakufungua leo. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako leo ni unabii. Utaitika kama nabii ndio yuko kwenye madhabahu. Lazima uitike.
Ndio. Itaeleweka. Tupe maneno.
Kaka unaenda? Uko mlozi kweli. Anaogopa ulozi anarudia. Anashangilia. Shangilia, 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 shangilia. Niko na kazi na mwe, mtanisamehe kuwasimamisha. Asi baba, niko na kazi na mwe, mtanisamehe. Bwana Yesu asifiwe. Unaona huyu baba? Unaingia kanisa gani baba? Katoliki. Pananaonesha chupa ya pombe panaweka poison ndani.
Yo. Itaeleweka. Yo.
Nipe macho nione. Sawa sawa.
Nipe macho nione.
Nipe macho
Macho.
nipe macho nione.
Nipe macho nione.
Sawa sawa. Unapenda tutoke saa ngapi hapa? Unapenda tutoke saa ngapi?
Epuka pombe.
Yesu.
Unanijua? Uliona kwa afishe tu. Njoo mbio sasa huyu. Prophet fire. Lazima uache hiyo njia. Ukiendeleza utakufa.
Yo.
Mwenye yuko nje aingie ndani mama. Niko na haja ya kuona leo. Mbapatie watu fasi ndani waingie. Wewe sogea tu kumbele. Kwa kwenda aende atajijua.
Mpendwa mtu.
Unanisikia baba? Niko na kazi na mwe, mnisubiri hapo. Biblia inasema ya kwamba aseme wapelelezi wakamwambia kahaba, kahaba, tunakuja kupeleleza mji. Aha, kama akasema kisha aseme tuko na mpango wa kuingia kusambaza mji wa Yeriko, na kama tuliingia hapa tunakuja kupeleleza mji. Usiangalie mwanadamu mwenye kuna pita, niangalie huku.
Yesu.
Oh, oh, oh.
Je crie à toi.
Je crie à toi, oh. Oh, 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 oh. Je crie à toi, oh. Biblia inasema ya kwamba akasema, kisha akasema tunataka kubomoa mji wa Yeriko. Kahaba akasema na watu, akawaambia wakati mnataka kuingia hapa kuja kubomoa mji, msiruhusu mie nibomoke pamoja na mji.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Kahaba akasema nazoea pokea wanaume masharati, lakini leo napokea wanaume.
Ndio. Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Nilitarajia kwenu makuta, nikatarajia kwenu kupata vitu vikubwa, lakini sikujua kwamba nyinyi ndani yenu mna wokovu.
Ndio. Haleluya.
Katika kupokea pokea, Waebrania anasema ya kwamba katika kupokea watu wengine wanapokea malaika pasipo kujua.
Oh, Yo. Amen.
Wakaingia ndani, wakafanya agano, wakamaliza. Wapelelezi wakasema basi kisi tunafanya agano, lazima tukuachie alama.
Ndio. Yeah.
Haleluya.
Amen.
Tutakuachia alama wakati tutakuya kubomola Yeriko. Ile alama itabakia kwa nyumba yako, maana yake nyumba yako haitabomolewa.
Ndio. Très bien.
Bwana Yesu asifiwe. Ukuwe natia alama kwa maisha yako, kusudi shetani akija haione alama, haione alama ambapo Bwana ameweka juu yako ili asikubomoe. Bwana Yesu asifiwe tena. Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Alama utakayoiweka leo itakufanya wewe maadui yako watakimbia mbali.
Ndio.
Alama utakayoiweka leo itakufanya wewe utainuka tena. Sema kuinuka tena.
Okay.
Bwana Yesu asifiwe. Naona tena. Waimbaji biko hapa, patie vidole yulu, ndaangalia kwa vidole yao. Waimbaji watie vidole juu. Hapana kuogopa, tia kidole juu. Tia kidole juu. Unisamehe kamera. Juu. Haleluya.
Mkono yako. Kuja. Leo ni wazi wazi leo.
Yes. Ndio.
Hakuna vya kufichikana leo.
Yeah.
Roho ya dada iko naongea na roho yangu. Haleluya. Roho ya dada iko naongea na roho yangu. Roho yake iko nasema, baba usiseme. Bwana Yesu asifiwe. Dada, wakati mimi namuita udada, naona ndoa. Mimi najua nakatala, juu najua kisi anatembeaka mkilima. Mwambie mwenzako, niko naona kila kitu hapa.
Hey.
Anakatala juu anajua jinsi udada anatembea mkilima.
Jésus.
Udada waga anatembeaka vibaya mkilima. Mungu ananiambia aseme punguza kutembea vibaya, ndoa inakuja.
Je crie à toi. Oh, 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 oh.
Bwana Yesu asifiwe. Dada wa plante pale kuya.
Nipe macho nione sawa sawa, nipe macho nione macho. Jésus.
Dada kuya. Sogea haraka dada, sogea.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaona vizuri wakati dada hapa. Niko napakiza nguvu za Mungu ndani yake zipunguze ukaramusi yake. Haleluya. Mungu ananiambia tembea vizuri.
Soki ozali kwa Yesu.
Haleluya. Utembee sawa. Kuna vitu Mungu atafanya. Haleluya. Mwambie mwenzako baba yako ni nani? Baba yako ni nani? Yesu. Fumba macho.
Hallelujah. Jésus.
Intercession, intercession. Kidogo.
Jésus.
Nataka kutuma unction pale kwa wanasimama. Moja, mbili.
Yesu.
Itasabia mara 7. Na nguvu za Mungu zitawakuta pale kwenye viko.
Hallelujah.
Moja, mbili, tatu, nne, tano, sita.
Yesu.
Merci Jésus.
Kuya. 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 Kuya mbio. Haya, sogea. Mbio, panda mbio. Ingia mbio mbele kichwa mbio. Ale panda. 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 Panda.
Nzambe nakoma nzima loboko na ye ona bolamu ya Nzambe nakosimba ona komona bolamu ya Nzambe nakosimba loboko na ye nakomona bolamu ya Nzambe nakosimba loboko na ye. My God.
Panduka. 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 Hautaresiste hapa. Panduka. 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 Hale panduka. Panduka hapa mbio. Panduka. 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 Proceed grâce.
Ona komona bolamu ya Nzambe nakosimba loboko na ye.
Reservation. Recevez. Globas. Globas.
My God.
Proceed globas.
Oh, je me souviens
Rigle resorsi.
Omoto a dessiné carré et bandaka na point. Voilà, nous avons l'habitude de dire quand tu as pointé la vie ya moto, tu as virgule parce que point c'est pas ya Nzambe. Lelo nazolobela yo boye, mokili etya nango point na vie na yo. Wana bapoint nyonso bakotia, Nzambe azwaka sipo akoma kodessiner ngai
Onction ya Roho Mtakatifu.
koma ngai akodessiner ngai. Chante ça.
Onction ya Roho Mtakatifu. Onction ya Roho Mtakatifu. Onction ya Roho Mtakatifu. Tembelea mabinti hapa. Tembelea mabinti hapa. Tembelea mabinti hapa.
Yes.
Yes.
Yesu. Nakomona bolamu nakosi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata unalogaka loga. Mungu ananiambia dote ya udada. Dote yake. Yo.
My God.
Hallelujah.
Est-ce que tu peux chanter, s'il te plaît?
Unakatala. Haki ya Mungu. Naona dote ya udada.
My God. Nakomona bolamu nakomona Yesu na ngai.
Jina lako nani? Jina lako nani? Jina lako Riziki. Mungu ananiambia nimwambie asielewe unabii.
Ananiambia hivi, kuna matumaini fulani Mungu anakuja kuweka. Unanisikia vizuri?
Hey, yes.
Sasa Mungu ananiambia usielewe nabii. Dada unaenda? Unaenda? Uko tu mchawi kabisa. Karaba. Mungu ananiambia usielewe unabii. Chochote kinapenda kusielewa unabii juu ya kanisa, sema hakika utaona Mungu wako. Sema Mungu ananiambia usielewe unabii, selage. Unataka kusele
Yeye
Sadaka ya unabii. Action de grâce juu ya ile wako.
ya action de grâce. Utaangalia kitu gani utafanya. Kikuwa kidogo basi utajijua, kikuwa kikubwa utajijua.
isifia na moto sifia
Kama taishi makubwa sitakuwa naye mie, ni makubwa yake mwenyewe.
Amen.
Na kama taishi madogo ni madogo yake, sitakuwa naye. Chochote upandacho ndicho utakachovuna. Unasikia?
Haleluya kanisa. Kwa uwezo wa Mungu wangu nitamtolea Mungu viti viwili ya plastiki.
Chapia Bwana makofi. Unasemaje? Hawakusikia bwana.
Kwa nguvu ya Mungu nitamtolea Mungu viti viwili ya plastiki hapa nirudie Bukavu.
Avaro ndiye atatoa viti mbili ya plastiki. Chapa mikono hapo mahali uliko. Bwana Yesu asifiwe. Mama unaenda? Na vile unaenda mimi nakuita. Kuya, kuya. Kuya. Kuya, kuya, pita huko. Sema amen. Hata unapiga paa hivi, ndaiua.
Kozanga na to kela
Hata unafanya hivi, nitakuona.
Bolame ya Nzambe oyo esalangaki mosala, bolame ya Nzambe bomoi esalanga présentation oyo. Papa na nga aza diplôme te, mama na nga mpe diplôme te. Bolamu nga na mboka ememi nga ntina kilimo oyo.
Fumba macho.
Bolamu elongoli nga bapumbwe, esali nga ntina na nzoto. Bolamu oyo yo yo yo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mnamwona huyu dada?
Merci.
Unanuna. Ananuna.
Tu
Mungu ananiambia niseme naye. Dada, hauna kivuli. Kivuli chake kimewekwa kwenye shamba. Kile kivuli kinatumika usiku mchana. Itakuwa vigumu kwako sana kupokea mwili, sababu unatumikishwa pasipo kuelewa.
Jésus. Kelika balobi
Nyorosha mkono kule.
soki okoti page
Fumba macho yako.
exige.
Baba, nakokota kivuli ya umama. Nakokota kivuli ya umama.
Jésus.
Kuya.
Then Lord get there. Dovan. Dovan. Transilir space. Grace le plan solidity. Tora sige balance. Tarizeleristo. Grare solidis. Kwa jina la Yesu. Amen. Utakuja kuniona. Kuja kuniona. Ha? Kuja kuniona. Wende, wende. Usiende kunyumba lakini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Muulize mwenzako baba yako ni nani?
Baba yako ni nani? Yesu.
Dada, naona familia yenu kuna mtu wa kiume. Ule mtu wa kiume pananiambia alishaka kufa. Kimvuli yake balikikamata wakakifufula. Sasa kile kimvuli waga kinatembea na wewe. Unanisikiza vizuri? Kile kimvuli cha mtu aliyekufa, lakini ninamwangalia ni mtu aliyekufa ndani ya familia yao. Mamako yuko wapi? Babako yuko wapi? Kwa nyumba. Unaweza kuniruhusu akuje hapa leo jioni, ukuje nao hapa, nitasema naye, nitasema nao hapa na wewe. Jina la Bwana libarikiwe. Usimwange mchele kwenye kuku wenge. Amen.
Amen.
Kuya, kuya. Nakupata mrezo na kupata connection. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ananiambia nikwambie hivi. Kuna kuja mafuta ya uchungaji juu yako.
Ya.
Watakutia mafuta ya uchungaji.
Ndio. Amen.
Na ina gharama yake. Mungu ndo ananiambia.
Ndio.
Sasa siku nakuwa mchungaji, profeta anafika hapa anaanza kujibanabana na madhabahu, takulaani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Huya hapa. Madhabahu yako hii unaweza kujibu.
Anaanza kimbia.
Sasa ina gharama yake.
Ndio.
Tafuta jambo utakalolifanya nikubariki hapa kanisani. Hapana, asinifanyie mie. Juu mimi kwanza transport nikia nayo ni yangu, ndarudia nayo ni yangu, ndakula hapa vyangu, ndakunywa hapa vyangu.
Ni yako.
Sina pesa ya vyako. Yaani kanisa njoo tuibebe. Baba tuambie.
Nipatie mikrofoni. Jambo kubwa utakalolifanya kanisani. Isifanye kidogo. Ukisema kidogo nakatala. Haleluya. Niambie.
Unanichekea?
Mbona unasema, anasema polepole sana? Ulisikia?
Hamkusikia?
Hata mimi sikusikia.
Tutafanya viti tatu. Tatu. Tutafanya viti tatu.
Hapana.
Kidogo hivi.
Bongo. Mwambie mwenzako bongo. Pastere viti tatu. Bongo. Nikuongezee 5. Tunakubaliana? Nini hapa? Unaijua vizuri? Hii ni moto hii. Nitakurushia neno pale. Nawe na kiti ya watu tutavunja huko. Aha. Viti 5. Piga magoti. Gross hebalari sidebi. Glona resteti de like. Irisili de grace.
Ya.
Hey! Mepo.
Oh, Jehova.
Kwa jina la Yesu. Amen. Utalifanya siku gani? Wewe niko na wewe mbamba mbamba. Siku gani? Mwisho wa mwezi. Si mwezi inaisha.
Ndiyo.
Sogea hapa. Hamna chombo fulani hapa. Kanisa nakosa basi.
Iko nayo
Ah, muniletee hayo. Munipe basi. Yesu. Mzee sogea. Sogea. Yeah. Kama watakutenga mkanisa yenu mimi sijali. Mimi nasema venye Mungu ananiambia. Mungu ananiambia niseme na wewe. Kuna huduma ambapo iko ndani mwako, lakini huduma yako inapigwa vita. Unanisikiza vizuri? Kuna nafasi ambapo ulitaka kuwekwa lakini umepigwa vita, wamekataa ushushwe chini. Wananijua? Uko msepake. Uko msepake. Uko kanisa gani? Msepake. Siuni basi. Narudisha mai yangu na viti vinaishia hapa. Baba ukiwa naimba inarudia na vya viti hakuna. Naye anafurahi. Ashauri wawe. Lazima. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Simunipe basi.
Ay, ay, ay.
Hii kanisa za Kiliba hizi. Basi tu. Mpaka ndo chakula mpya.
Estuvo na mabase.
We mama huko mjanja we. Tia hapa chini. Tia mikono yako.
Ya.
Nawa. Pitisha kwenye uso. Tia tena.
Hallelujah. Hallelujah.
Simama. Baba, mimi natimiza.
Yo.
Ndio unaniambia ndio mimi natimiza.
Ya.
Nashukuru.
Amen. Unanisikia baba? Kuna nafasi katika kanisa utapapanda tu, lazima akupige vita, basi kupige vita, lazima atapanda.
Très bien.
Unanikatalia? Vyeko na maseria usikie mahekima za kisepake. Haleluya. Amen. Unanisikia baba? Wewe ni mchungaji, mimi ni nabii. Naheshimu mafuta yako. Ila hii vita lazima isambuke. Hii vita lazima isambuke. Ndio. Hivi kupiga vita ni wanaume hapa? Bapapa wazima. Tena bapapa wa leo habana haya tena. Hapa wanakuchochea yulu, wanakuchochea chini. Pole sana. Unakula nao, unacheka nao, kumbe wenzako wanaona gere. Kwamba vipande vishuke, utapewa nafasi yako.
Ya.
Ile ni nafasi yako. Hata wanyang'anyane wafanye nini, utaipewa.
Ndio.
Kama mchungaji, kwa heshima ya mafuta, mimi nataka kufanya action de grâce kupitia unabii ambapo Bwana Mungu amenipa. Fanya action de grâce. Utafanyia Mungu nini juu ya kanisa hili? Na wewe kanisa utajere kesho, utatuambia tukutolee.
Ndio.
Tukikatana na sisi utaona mzuri. Aha, baba tuambie l'action de grâce. Unajua unapofanya kitu kikubwa, Mungu naye anafanya makubwa. Unapofanya kitu kidogo, na Mungu anafanya madogo. Unajua mafuta ambapo ilikuwa juu ya Sauli na mafuta ambapo ilikuwa juu ya Daudi yalikuwa tofauti.
Tofauti.
Unajua sababu gani? Unajua sababu?
Ndio. Mafuta yake ilikuwa ya mpembe, ya Sauli ilikuwa ya mchupa.
Ya Jesus.
Yoza Nzambe.
Niambie baba, utafanya jambo gani?
Haleluya.
Amen.
Bwana sifiwe sana.
Jesus.
Sitaenda mbali sana kwa maana vya mbali sana ni vya Mungu.
Ndio.
Mimi nafanya kadiri gisi
Roho inakuongoza.
nafsi na roho inaongoza.
Ndio.
Hapa nilipo penye Mungu anapangilia ni virefu, lakini sijui wasema mu Kiswahili kuvikwangwacho.
Allah.
Yaani
Mzee uko Tanzania.
ukitaka kusikia vizuri na unakuwa pupa.
Jesus.
Unasema tu nitaolewa kesho, unakosa leo leo ushaolewa. Hautafikia.
Ndio. Pupa.
Juu nasikia nitabarikiwa. Ndio sasa na leo leo acha ifike kwa wakati.
Ndio.
Vivyo vitakuja, vitafika. Mungu ashavitabiri na visubiri.
Ya.
Lakini nitatoa ni kenye niko nacho hapa kidogo.
Ndio.
Kadogo kanatoa kamjani, mtoto mwanamke ule mjani alitoa kadogo
Kadogo kadogo.
kale kadogo kamwili yangu natoa kitu kimoja.
Shamba makofi kwa Mungu. Chapia Bwana makofi.
Yoza Nzambe.
Natabiri, natamka, viwe vikawie vikawie, nitatoa kutokana na gisi Hivi ambavyo ninavyo sasa ni vidogo, vile vingi vikifika nitaongezea vingine wakati wake.
Amen.
Nakubali kusema kweli, mimi naishi, niko mtumishi wa Mungu,
Asante sana.
tena natembea kipekee.
Asante sana.
Nikiingia madini, makanisa, napigwa vita, natumika kiroho.
Make ni kweli.
Hiyo ni kweli, napigwa vita sana, lakini siangalii watu, naangalia kipaji na roho ya Mungu inaniongoza.
Ah.
Nafanya evanjile yangu kama gisi Mungu ananituma kimya kimya.
Haleluya.
Akinibariki kwa wakati wake napokea, kama hakuna nasubiri muda wangu. Bwana wabariki sana.
Amen.
Ozanzambe, Ozanzambe, Ozanzambe,
Mimi nafanya mwe kazi. Bwana Yesu asifiwe. Asema uko unatuacha unabeba wengine. Tutachoka hapa. Choka. Unaanza kupata baraka ni mablage. Si ni kuchoka. Haleluya. Porque ufikie ipo kuchoka. Ipo mchoke. Utikisike uko pale pale. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Dada kuya, kuya. Huyu ni maplante ya kusimama simama hivi.
Ozanzambe, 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 Ozanzambe.
Ndoa. Ya madada. Anaanza kuogopa. Haleluya. Aseme atasema. Sitasema. Haleluya. Dadangu. Haleluya. Natoa nini? Mikrofoni. Juu kusutwa.
Inamwangika.
Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nikwambia sitasema. Sio, unaona sasa. Ndoa. Na uko tafuta ndoa. Uko tafuta ndoa. Faka bidoni hivi tuone kama iko. Hivi. Basi mimi niko naangalia huku. Hii ni yangu. Hivi ndio tie. Na hii nayo.
Jésus. Come on.
Come on. Hallelujah. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Huyu dada atafanya ndoa. Lakini hata bakia mwaikiliba.
Très bien. Ça c'est vrai. Ça c'est vrai. Ça c'est vrai. Ça c'est vrai. Ça c'est vrai.
Unanijua? Ushaniona?
Ça c'est vrai.
Hautabakia hapa Kiliba. Kumbe bale mwe msianze kumlogaloga. Mkome kabisa, mkome.
Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Mkie muanze na mie niwatungule macho. Mkuye. Haiko kweli? Sasa. Onekana sasa.
Namaliza pumzi yangu bure na mafyoro unanitilia. Uko unanisikilia bana mama. Utaenda mbali. Si mimi nasema vya kweli. Si vya kweli?
Ndio.
Unafanya nitaenda kutaenda. Njoo uniamini. Njoo pale basutwa. Ukuye pembeni nitakwambia. Na mwingine nitakwambia. Wala niseme na jina ya fiancé hapa hapa niseme. Sasa niruhusu. Huyu dada naye wamwangalie sawa. Asema tete baisemaki. Bwana Yesu asifiwe. Sikufanyii komedi hapa. Kuna jambo niko nafanya, transmission ya Mungu iko naingiza ndani yangu nikupatie. Sasa ukileta mablage utarudia na mablage. Na ukiingia userie hivyo userie tu. Eski hawa watu wenye basi tukatoa hivi vitu mshaandika. Wewe unaitika? Wewe kuandika kwa jina la Yesu. Wewe kuandika kama wenzako tu. Nani kwa pesa hii? Amwandike na yeye. Unakuja lulimi. Mbele ya safari. Unisikize vizuri. Naanza tena. Dote inafika. Wakati dote inafika, utafanya sombe. Hautafanya mariage hapa. Utafanya kulaga njoo. Utafanya kama kulaga. Okay. Mimi si viui. Utafanya kama kulaga. Lakini ndoa yako itafanywa nafasi nyingine. Sikia sana nikwambie. Unasikiliza? Unasikiza kwa umakini. Kule kwa utaenda fanya ndoa, kutaandaliwa watu ambao watatrike maisha yako. Batakamata mtoto mdogo, mtoto wa bebe, banamleta kome kado kumariaji. Banakutia kwa mikono. Sasa banakutia kwa mikono, bakimutosha kwa mikono yako, banamungola na kizazi chako kyote. Uko unasikia play hapo? Sasa utafika mbunyumba, zala zala zala, mwisho ndoa inakufa. Uko unanisikia vizuri? Na Mungu ananiambia ke nikuombee yale yasitokee.
Sawa.
Mimi naomba. Hapana hata mchungaji Israeli, mie. Unamsikia? Utanifuata baadaye, nitaomba na wewe. Fanya action de grâce.
Sawa.
Hapa kutomorea macho, fa mbio. Wengine yuko pale wanachunga. Dada wa maplant wa Amerika wakakichwa kakupanda hivi. Kakitu kanapanda hivi. Kuya, kuya. Hii nadhani tinga hii. Oraside. Global. Global. Kwamba ni mapepo. Itoke. Kwamba ni maumivu. Toka. Uchawi.
Gralori sidevi. Daike boris fidevis. Jeri sidegas. Horis fenli de gest. Noris pai. Glostal restei. Glostal restei. Plen la reso. Ile gresto ide gast. Pairi side geste. Hori sidevi. La glory sidevis. Glatsel rispas. Congresi devis. Haire side gesti. Kuya, kuya. Kani kwambie.
Funga macho fasi. Jitahidi tu ufunge macho fasi kwenye huko kwako sound. Hallelujah. Gusa tu fasi kwenye kuko kuna kuluma, pale fasi ambapo kuna kutatiza, ndio uguse. Asante Yesu. Asante Baba. Asante Yesu.
Inatosha. Inatosha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kila mtu asimame kwenye iko.
Yes.
Atakuja kugusa mikono yangu. Chunga kadogo. Utakuja na mzazi wako. Kuna kitu nitasema. Mama, Mungu akubariki. Tunakusubiri magharibi. Sogea hapa. Ha? Nishasema naye. Nishasema. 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 Nipatie mikrofoni. Utafanyia Mungu nini? L'action de grâce.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Yes.
Kwa kufika hapa natoa tu kwa ushuhuda kadogo tu, kadogo.
Ungesema kwanza hiyo utatoa ndio tupatie ushuhuda.
Sikia kidogo mchungaji.
Ah, sema basi.
Haina shida.
Asante.
Kwa kufika hapa akuyapita Jumatatu nilisikia wanalunguza sinema yangu pale.
Akipita Jumatatu
Jumatatu yapita tulisikia wanalunguza sinema Wakenge.
wanalongoza sinema.
Walichoma sare yangu.
Ndio.
Mkufika tena hapa nasikia wale watu ndiko bana wananitega de façon que nikiendelea kule wataintilia ndani kwa siku kwa Mungu akakuonesha niite kule kia nije kuishuhudia hapa.
Ndio. Vraiment.
Sasa kwa hiyo naomba zaidi mkutano mzidi kuniombea, lakini sitatoka huo bila kuacha sex. Baba anasema hapa tariki 15 na Papa Claude atakia kamata 40,000 wote atajisikia 40,000 francs congolais ndio msaada
Ndio.
Amen.
ndatia mkunzi hapa, ila mzidi kunitia msala zaidi.
Amen.
Amen. Mungu akubariki tena. Akubariki sana. Rike plus plan Lord Hideges kwa jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Kuna mambo ambayo wakati tulikuwa tukiomba,
Sasa nyamazisha vitu vyenu kule.
nyamazisha kwanza kila kitu, ile mafiche yote shusha. Wakati tuko tunaomba, kuna message akifunga macho anaona na alisikia ile sauti, na ile sauti nimwambia usiende na ile neno.
Yeah. Yeye. Ndio. Sema.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi hapa sasa tulikuwa tunaomba. Sasa nilifunga tu macho.
Sogeza mikrofoni tukusikie.
Sasa tulifunga macho. Nikaona tuko wawili. Mie na garçon mame Akuonyesha sura.
Ukaona mko wawili.
Ni mwanaume.
Asa mwanaume.
Watu wanatialia ba mingi sana.
Ndio.
Après pale.
Sema usilie dada. Jikaze sana.
Usilie, ile message ni yako. Kaza roho.
Sogea kwako.
Kisha ile message
Ndio.
walikuwa wanaume mbili, mmoja mrefu sana, bakabasepare.
Yeah. Wakawatenganisha.
Yaani kuko alliance ama agano fulani ambayo alikuwa nayo, lakini Mungu kuna mwambia ile agano sio yako, inabidi nikutenganishe na ile agano, nikupe agano yako nzuri.
Yeah. Ndio. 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 Ndio vile mama. Ndio hivyo. Mungu akusaidie. Ila nahitaji wazazi wako kwangu. Nawahitaji sana. Unanisikia mchungaji?
Ndio.
Kuna kitu nitafanya nao. Dada, Mungu akutende mema. Haleluya. Tutalala hapa asubuhi senke tutaanza ufunuo. Bwana Yesu asifiwe. Nitakusii sana, sogea kwa ufunuo. Haina vile Pastor Claude.
5 heures juste.
Sonke resiste. Tunaanza ufunuo. Mungu akuoneshe majambo yako makubwa. Haleluya. Vilikuwa vinavichama na vilikuwa vinaikaliwa vyote, Mungu afunue akutengeneze tena upya. Haleluya.
Amen.
Dada, ujikaze sana ukiwa na mzazi wako, kama ni leo sawa, kama ni kesho sawa, lakini leo ndio ingekuwa sawa, juu kesho sitakuwa na muda zaidi. Unasikia vizuri? Asante sana. Unaweza kurudia nafasi yako. Rudia nafasi yako. Huyu nilimuita, nitamalizana na wewe, malizane na wewe. Sogea mama. Leta wazazi yako. Haki ya Mungu alete wazazi yake. Ulisikia vile nilikwambia? Ulisikia vizuri? Kuna mambo watakuzingishia. Kuna mambo watakuzingishia. Hii ni amina, mimi nakwambia. Watakuvalisha jina yenye iko yako. Ila nisogelee ili nikusafishe. Kwa neema ambayo Mungu amenipa, nitajikaza. Nitajikaza. Mungu akutende mema sana. Bana anaonyesha kwa mshamba uko na lima. Kisha Bwana anaonyesha mle mshamba uko na lima unaanguka ghafla wewe peke na unakufa. Mungu akutende mema. Unalimia wapi? Unalimia wapi? Komeronge. Pole sana. Ukuye kwanza utengenezwe, ndio endelee na kulima. Pole sana. Mungu akutie moyo.
Eske kuko shamba yenye ulipanga? Ah, okay, merci.
Ipo. Ipo.
Wende.
Uende. Ukiwa tuone. Na kama utakuya uache. Kwa jina la Yesu.
Yesu.
Kuna mtu aliyekugusa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu aliyekugusa. Unanisikiza vizuri? Na zaidi sana akashona kizazi chako. Kisidai for ki bless respect. Ki the blood source beats. Entered like autopassi sisansi face.
Ndio.
Unanisikiza vizuri? Akakishona na shindano ya uzi. Utajikaza usogee. Unanisikia baba? Ajikaze asogee, akatwe zile uzi. Ha? Na Mungu atamtenda mema. Sogea, sogea. Yesu asifiwe. Unaona baba huyu? Unaona baba huyu? Ile yenu ile ya mmemaliza ni yenu. Vile ni vyenu kule. Lakini hapa mie na Mungu ndio tuko tunaongea. Haleluya. Kama una ahadi zingine zile ni zako. Lakini naongea mie na Mungu, naongea ajili yenu. Hii ni kwa ajili ya tumbo la mke wake pamoja na yeye. Sasa kama anapenda ile alifanya kwanza, tuachie hapo.
Tuachie hapa.
Umenifanya ning'are, umenifanya ning'are,
Kama atapenda kwanza kufanya vile, maana nitaachia hapa.
umenifanya
Ila sitaacha. Kamata.
umenifanya ning'are,
Tumbo ya mama. Wewe utaifanyia ile sadaka, ile dhabihu. Hapana yeye, wewe. Okay. Jambo utakalolifanya. Wapi naweza nika?
Jambo kanisa la Bwana. Sana nashukuru sana.
Dada, unaenda wapi? Wende. Ona, nikwambie. Wende tu. Okay.
Oh, sawa. Sitasema mingi ila kuenda mbali hapana. Mwezi wa 4 ndatoa 100,000 francs.
Mwezi wa 4 atatosha 100,000 francs.
Ndiyo.
Bwana Yesu asifiwe. Hii mie peke ndio naacha nafanya hii kazi mie. Naacha nafanya mimi najiendea yangu. Usipotoa hainioni tena.
ning'are.
Bwana Yesu asifiwe. Nadhani mchungaji unasikia sisi naongea. Naacha natumika, mimi naacha natumika mie. Na hakika nitaona matunda.
Wewe ni tunduru, tunduru ya watu.
Unasikia baba? Tutaonana baadaye. Mungu atende mema. Orisi herisiget. Amen. Unanijua nasema?
Oh.
2018 alikuona.
Wakati ulifika hapa ulituonaka basi miaka mingi. Yo, pole sana. Mungu akubariki. Ushaingia kisoda? Ndio uko soda. Rudia tena hapo. Wewe kala. Uko soda. Uko soda. Uko soda. Uko soda. Wakati mimi namuuliza ushaingia kisoda. Mimi naona wanakupandisha. Wale siku wananiangalia. Niko naangalia macho ya chini chini. Haleluya.
Amen.
Mzee, acha Mungu unapandishwa. Unasikia vizuri? Ila uko makini kwa sababu kuna wivu katika kazi uko unafanya. Ha? Uko makini sana. Mungu akutende mema. Ukuye tuonane. Ha? Mungu akusaidie. Usianguke. Cross. Dale si demi. Amen. Ulisema utatoa viti viwili. Bariki. Kama utakia mfunuo sawa. Utakuya? Sawa, Mungu akubariki. Sasa wewe Papa Claude, simama pale karibu yake. Haleluya. Mungu ananiambia ufanye jambo juu ya huyu binti. Fanya neno. Mimi nafanya kama venye Mungu ananiambia. Sifanya vile mtu tu anataka kunipangia. Mungu ananiambia ufanye kitu juu ya huyu binti. Ufanye action de grâce juu ya huyu binti. Sababu hii baraka yake isogee.
Action de grâce.
Na utanipa hiyo ava. Siaenda Uvira.
Mimi nafanya action de grâce yake ya $20.
Ya $20. Leo leo ipate.
Sasa.
Yesu ni wangu wa siku zote, yeye anajua maisha yangu,
Ndio.
hata usiku hata mchana. Yesu ni wangu wa siku zote.
Amen. Amen. Utafanya action de grâce ya $20.
Dola.
Piga magoti. Basi yote wewe utakula zile mali, hakuna hata shida.
Hakuna shida.
Mchungaji, Tutaonana baadaye. Tia mkono hapa.